Alhamdulillah, alhamdulillah alqail fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alqail man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Fala yakhafa ala dhi qalbi salim wa fikrin mustaqim anna sharafa alilmu la yunkar wama warada bifadlihi la yuhsar. Allahumma natawassal bibarakati mashayikhina Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub nafa'ana Allahu bihim amin. Naam, ndugu yangu mtazamaji unanitazama, ndugu yangu msikilizaji unasikiliza voice kwa kutumia kipaza sauti ya voice hii. Leo ni siku nyingine tena, leo siku ya yaumu sabti, siku ya Jumamosi, tunaendelea na kitabu chetu cha Taalimu Banati fi Adabu Zawjati. Tunaendelea katika kitabu chetu hiki. Jana tuliishia ukurasa nambari 3 hapo, leo tupo ukurasa nambari 4 chini hapo. Katika hiyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaendelea na kitabu chetu hiki ukurasa nambari 4 hapo. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume Mwenyezi Mungu shukrani yake rehema na amani, la yanzuru Allahu yawmal qiyamati ila imra'atin, hatomtizama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kumtizama mwanamke ambaye la tashkuru li zawjiha, asimshukuru mume wake, wahia, na aliyekuwa mwanamke huyo la tastaghni anhu, ajitoshelezi na mume wake. Mtume anasema siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomtizama mwanamke ambaye asimshukuru mume wake wala asijitosheleza mwanamke huyo na mume wake. Sawa, basi Mungu atamtizama mwanamke wa sampuli hiyo. Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, na amesema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma, jambo la mwanzo ambalo tusalu almar'atu yawmal qiyama, atakaloulizwa mwanamke siku ya Kiyama, an salatia, ataulizwa kutokana na swala yake, wa baaliha, na ataulizwa kutokana na mume wake, vipi alikuwa akimwabudu Mungu wake, vipi alikuwa akimheshimu kumtii mume wake. Sawa, hilo ni jambo ambalo atakaloulizwa mwanamke siku ya Kiyama. Wakala Ali karramallahu wajha, na amesema Ali utukuze Mwenyezi Mungu uso wake, dakhaltu ana, niliingia mimi, wa Fatima, na Fatima, ala nabii sallallahu alaihi wasallam, kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fawajadnahu, tukamkuta Mtume yabki, analia, bukaa shadida, kulia kukubwa. Ali anasema niliingia mimi pamoja na mke wangu Fatuma. Kumbuke kwamba Ali alimuoa Fatuma, ni mke wake, ni mtu na mke wake. Sasa Ali anasema niliingia mimi pamoja na huyo mke wangu Fatuma kuingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamkuta Mtume analia kilio kikubwa. Sawa, eh? Fawajadnahu, tukamkuta Mtume yabki bukaa shadida, analia Mtume kulia kukubwa, analia sana Mtume. Fakultu, nikasema mimi, Ali anasema nikasema mimi, fakultu, nikasema fidaka abi wa ummi, ukombozi wa baba yangu na mama yangu. Ali anasema nikasema kumwambia Mtume, ukombozi wa baba yangu na mama yangu, fidaka abi wa ummi, ukombozi wa baba yangu na mama yangu. Hicho ndugu yangu ni kama kiapo. Leo hii unaposema wallahi wa billahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mimi sikutenda hivi, wallahi wa billahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu una nini wewe? Sawa, ndio hapa akasema fidaka abi wa ummi, ni kama kusema wallahi wa billahi, ni kiapo hicho ndugu yangu. Sasa Waarabu viapo vyao walikuwa wakivitumia ni viapo vya sampuli hivyo. Fidaka abi wa ummi, ukomboza baba yangu na mama yangu. Ya Rasulullah, ewe mtume Mwenyezi Mungu, ma alladhi yubkika, ni jambo gani ambalo mtume linakuuliza? Mbona unalia? Jambo gani linalokuuliza wewe? Wakala Nabii sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume Mwenyezi Mungu siku yake rehema na amani, ya Ali, ewe Ali, wewe lailata usriya bi, usiku niliyopelekwa mimi, ila samai, kupelekwa mbinguni, raaitu nisa, niliwaona wanawake wengi, min ummati, katika umati wangu, yuadhibna bi anwa'i min al-adhab, wanaadhibiwa katika namna nyingi za adhabu.
Fabakaitu, nikalia mimi, lima raaitu min shiddati adhabihinna, kutokana na niliyaona mimi yaliwe, kutokana na shida za adhabu zao. Hilo ndio linalonipelekea mpaka mimi nalia. Ule usiku niliopelekwa mimi katika kufaradhishwa ibada huko kwa Mwenyezi Mungu, mimi niliwaona wanawake wanaadhibiwa katika namna namna za adhabu. Sasa hizo namna za adhabu zinazonipelekea mimi mpaka nalia. Wewe Ali wewe. Anaendelea kumsimulia, namwambia raaitu mraatan, nilimwona mwanamke ambaye muallakatan, mwenye kutungikwa mwanamke huyo, bishariha, nywele zake, ya khalidi maghuha, unachemka ubongo wake, nywele zake zimetungikwa, nywele zake zimefungwa, kutungikwa kwa maana kufungwa, nywele zake zimefungwa na ubongo wake unachemka katika namna hizo za adhabu nilizoziona. Waraitu mraatan, na mimi Ali nilimwona mwanamke ambaye muallakatan bilisaniha, ni wenye kufungwa ulimi wake, walhamimu, na maji ya moto, yusabu fi halqiha, ni yenye kuingizwa katika koo lake. Ulimi umefungwa, maji ya moto yanamiminwa katika koo lake. Waraitu mratan, na mimi Ali nilimwona mwanamke ambaye kad shuddat rijla, hakika imefungwa kufungwa miguu yake, ila thadibaiha, katika matiti yake. Nilimwona mwanamke mimi miguu yake imefungwa kabisa katika matiti yake, wabadanaha, na kiwiliwili chake, wayadaha, na mikono yake, ila nasiyatiha, imefungwa katika utosi wake hivi, mikono hii imefungwa hivi katika utosi. Nilimwona mwanamke wa sampuli hiyo. Anasema kwamba wayadaha, na mikono yake, ila nasiyatiha, imefungwa katika utosi wake. Wakad sallata Allahu alaiha, hakika amepeleka Mwenyezi Mungu kwa mwanamke huyo, alhayati, kumpeleka nyoka, wal aqarib, na nge na nyoka amepeleka kwa mwanamke huyo katika kumwadhibu. Miguu imefungwa katika matiti yake, imefungwa imekazwa kabisa. Mikono imefungwa katika utosi hivi, imefungwa mikono imekazwa kabisa. Sio miguu kufungwa tu katika matiti yake, sio mikono tu kufungwa katika utosi wake. Huyo nge, sawa, nge pamoja na nyoka, Mwenyezi Mungu kawashatiza, kawapeleka kwa mwanamke, wanamwadhibu, sawa. Waraitu mratan, katika hizo adhabu nilizoziona anaadhibiwa wanawake. Waraitu mratan, nilimwona mwanamke ambaye muallakatan, ni mwenye kutungikwa, ni mwenye kufungwa mwanamke huyo, bithadibaiha, matiti yake, matiti yamefungwa, sawa. Waraitu mratan, na nilimwona mwanamke ambaye rasuha, kichwa chake, rasu khinzir, ni kichwa cha nguruwe, wabadanuha, na kiwiliwili chake, badanu himari, ni kiwiliwili cha punda. Kichwa ni kama kichwa cha nguruwe. Nimemwona mwanamke wa sampuli hiyo. Kiwiliwili chake ni kama kiwiliwili cha punda. Nimemwona mwanamke wa sampuli hiyo. Wa alaiha, na pana juu mwanamke huyo, alfu alfin min aladhab, maelfu na maelfu ya adhabu, adhabu nyingi, elfu elfu za adhabu anaadhibiwa katika namna namna hizo za adhabu. Wa raaitu mratan, na nilimwona mwanamke ambaye ala suratil kalbi, yupo juu ya sura ya mbwa. Laiti unaiangalia sura yake yaliyo sura ipo mfano wa mbwa, sio ile sura yake iliyozoeleka, sura ya mbwa, sawa. Wanaru, na moto, tadkhulu min fiha, ni wenye kuingizwa katika mdomo wake, watakharuju min duburiha, na ni wenye kutoka katika tupu yake ya nyuma. Duburi ni ile tupu ya nyuma, sawa. Ukisikia duburi ni ile tupu yako ya nyuma, ndugu yangu, ile ndio inaitwa duburi. Sasa moto unaingizwa katika mdomo wake, moto unatokea katika tupu yake ya nyuma. Wal malaikatu, na malaika, yadhribunaha, wanampiga mwanamke huyo, bimakami minan nar, kwa vimwenje vya moto, sawa. Bimakami minan nar, bimakami minan nar, kwa vimwenje vya moto, vile vigingi vya moto, vile kimwenje, ndugu yangu, ni kile kigingi umeweka kuni zako pale jikoni zikapata moto, kuni zimenyika, basi kama kabaki kama vile kipisi. Sasa kile kipisi kama unaweza ukakishika, alafu huku pembeni kuna moto, kile kipisi ndio kinaitwa kimwenje, ndugu yangu. Sasa vile malaika wanavichukua wanampiga huyo mwanamke. Wal malaika, tuna malaika, yadhribuna, wanampiga mwanamke huyo, bimakami minan nar, kwa vimwenje vya moto, vile vigingi. Kimwenje ni vile vigingi, vimwenje au vigingi vile vya moto wanampiga navyo katika huko kumwadhibu. Ndugu yangu mtazamaji unanitazama, ndugu yangu msikilizaji unanisikiliza, unayefuatilia mlolongo wa darasa hili, basi tutakuja kuondokea hapo, tunaweka nukta, tutakuja kuondokea hapo aliposema faqamati Fatimatu Zahra radhiyallahu anha wa qalat.
Tutakuja kuondokea hapo kesho apendapo Mwenyezi Mungu ya ahadi, siku ya Jumapili. Walhamdulillahi rabbil alamin.